Habari. Leo tumehitimisha matengenezo ya keji na tumemkabidhi madam. Ni yule madam ambaye alikuwa anaogopa pia ishu ya ufugaji, lakini tukajaribu kukaa naye, tukashauriana naye mambo mengi, tukamtia moyo na kweli akawekeza fedha. Kwa hiyo kwa upande wa pili kule amekwisha kutengeneza keji na tumekwisha kuzikamilisha katika ubora wa hali ya juu. Na siku ambayo tunaanza matengenezo ya keji, vivyo hivyo siku hiyo aliingiza vifaranga 500 wa kuku wa mayai, na leo ni takribani wiki moja na siku 3, na maendeleo ya vifaranga wake yako vizuri sana, kwa sababu mpaka saizi vimeondoka vifaranga 4 tu. Ni moto, kwamba alikuwa anatumia moto na alisahau kuweka mfuniko. Kwa hiyo baadhi ya vifaranga kama vitatu vikaruka vikaenda kuungua moto. Kwa hiyo nataka nikupe ripoti ya wiki moja na siku 3 kuhusiana na hawa vifaranga. Njoo uwaone. Naam, hawa ndio vifaranga ambao wanakuwa na wiki moja na siku 3. Kwa hiyo hapa ndiyo sehemu madamu alipoandaa kwa ajili ya kulelea vifaranga wake. Kwa hiyo unaweza ukaona kama kifaranga hichi kina afya na kina maendeleo mazuri. Na ukiangalia vifaranga wote wanakuwa wamechangamka na wanakula, wanakunywa na joto linajitosheleza. Mfumo ambao ameutumia madam ni kwamba ameweka taa kwa ajili ya joto ambazo ziko mbili. Ameweka majiko ambayo yanatumia mkaa yako mawili pia hivyo hivyo. Na hii amefanya hivi kwa sababu muda mwingi yeye anakuwa yuko kazini. Kwa hiyo anakuwa na watoto ambao wanakuwa wanakuja kufanyaje, kuchungulia kwamba maendeleo yakoje, na baada ya hapo nao wanaendelea na shughuli zao nyingine. Kwa hiyo endapo umeme utakata, basi majiko yatakuwepo, na endapo majiko yataishiwa mkaa, basi taa walau zitasapoti kwa sehemu, kwa sababu joto halitakiwi kukosekana. Kwa hiyo kama unavyoona chakula kinakuwepo muda wote kama unavyokiona, na maji yanakuwepo, na joto hapa linatawanyika kwa wastani mzuri, na ndio maana hata maendeleo ya vifaranga unaweza kuyaona yako vizuri. Kumekuwa kuna wafugaji wengi sana wakiwa wanaogopa ufugaji wa vifaranga, na wengine imefikia mahala kwamba anaona ni vema anunue kifaranga ambaye anakuwa na wiki, anakuwa na mwezi mmoja, lakini kumbe ni ishu ya kuzingatia tu mambo madogo madogo kama hivyo. Joto sana sana ni joto, joto ndo kila kitu. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwamba ukizingatia joto katika hiyo bruda yako ama sehemu ya kulelea vifaranga, na chakula kwa wakati, maji kwa wakati, basi kunakuwa hakuna changamoto yoyote, especially na hizo chini hapo litter material. Litter material ni hizi kwamba ni material ambayo unayaweka chini kwa ajili ya wao pia wasio wanafanyaje, wasio wanaumia, kinyesi pia kiwe kinakauka vizuri. Kwa hiyo vifaranga wataendelea vizuri. Kwa hiyo tusiogope kufuga kwa kuanzia vifaranga kwamba unaogopa vifo. Vifo vinatokana na uzembe, kwa sababu kama hapa madam ni ndo kwanza anaanza, lakini unaweza ukaona vifaranga vilivyokufa ni vifaranga 4 tu, na vyenyewe vilikufa kwa sababu alisahau kuweka mifuniko hii, na ndio maana unaweza kuona saizi anaweka moto pamoja na nini, pamoja na mifuniko, yani ili wasiweze kufanyaje, wasiweze kudumbukia. Kwa hiyo huenda isingekuwa hivyo, ama haya majiko angeuziwa pamoja na mifuniko, usingetokea vifo. Na huyo ukumbuke ndo kwanza anaanza. Sasa je, kwa ambao wana experience na still bado wanaogopa itakuwaje? Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha sana, karibuni Tanzania Kilimo Digital Limited ili muweze kujifunza mambo mengi, tuweze kufanya miradi ambayo inakuwa ina faida zaidi. Kwa hiyo wasiliana na sisi, tunapatikana Ilala Machinga Complex, Dar es Salaam. Na kwa mikoani tunakuwa tuna matawi pia, ama tunakuwa tuna watu wetu. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na sisi na tutakupa utaratibu mzima. Napenda kukaribisha sana, karibu. Sisi kwetu tunaamini kilimo biashara ni fursa. Karibu sana.
Bila shaka nimekukumbusha mambo muhimu, lakini usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook na Twitter. To follow Instagram, to follow Twitter na like page yetu ya Facebook. Zaidi ya yote, usiache kusubscribe chaneli yetu ya YouTube, maana mambo yote yanapatikana hapo. Ni hayo tu, karibu tuongeze ufanisi.